Mtazamaji, huenda nchi za kaskazini mwa Kenya zikashuhudia hali ya njaa kwa mara nyingine tena. Hii inatokana na ukosefu wa mvua ambao umeendelea kushuhudiwa katika maeneo hayo. Ripoti kutoka kwa shirika la chakula duniani WFP imesema kuwa mwelekeo mwafaka unastahili kuangaziwa ili waweze kukabiliana na hali hiyo. Mwanahabari wetu Kasim Wanjiru na mengi zaidi.
Kaunti kame 8 za kaskazini mashariki ikiwemo Marsabit zimeshuhudia ukosefu wa mvua kwa misimu minne sasa. Akizungumza wakati wa kusambaza chakula cha msaada katika kaunti ndogo ya Hor, afisa wa kutathmini utekelezwaji wa shughuli za shirika la chakula duniani Samuel Kiharie amesema hali inahatarisha kaunti hizi kukumbana na janga la njaa na uhaba wa chakula.
Consecutive seasons have failed, and so also farmers do not really expect much. It is foreseen that the yield for crops for the current season, we are going to have at least 50% of the 5-year average.
Kaunti ya Marsabit ikiwa imetajwa kuwa mstari wa mbele kuathirika pakubwa, ilipoteza watoto wapatao 12 kutoka eneo la Ileret, eneo ambalo huathiriwa zaidi na njaa, huku familia 55,000 zikiripotiwa kuathirika na janga hili.
In North Horr Sub-County, which is the largest sub-county in Marsabit County, around half the population have lost their livelihoods, which is basically livestock. Some of them have already moved to the drought fallback areas, which are around the borders of Ethiopia, and they are looking for areas where at least there are pastures, because most of the areas in North Horr Sub-County at the moment really do not have a lot of pasture, and the little that farmers are able to really cultivate, they do not expect much because of the failed seasons of short rain seasons of 2022.
Hata hivyo, serikali pamoja na shirika la chakula ulimwenguni chini ya mpango wa kutoa lishe bora imewafadhili watu 13,000 ambao asilimia kubwa ni wanawake na watoto walio chini ya miaka 5.
Where WFP implements acute malnutrition treatment program by providing nutrition commodities to currently around 13,000 beneficiaries.
Kulingana na mshirikishi wa mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame NDMA kutoka kaunti ya Marsabit, Henry Mustafa, viwango vya watu wanaohitaji msaada wa dharura vinatarajiwa kuongezeka, kwani kando na njaa, shida ya utapiamlo inaendelea kuongezeka.
We are experiencing challenges in food supply chains breakdowns as a result of the conflict in Ukraine and Russia, which has impacted the world supply chains and therefore price increase. As you are aware, the price of fuel, particularly diesel, petrol and paraffin, have gone through the roof. And that is what is used to drive the economy. So it has a multiple impact across all sectors.
Wakazi hawa wanaomba serikali itafute suluhisho ili kuwakwamua kutoka kwa hali hii. Kasimu Wanjiru, Runinga ya Citizen.